Watu kuna, you see, watu huongea kitu unachowaruhusu waongee. Watu wanaona kitu unachowaruhusu waone. Asilimia kubwa ya maisha yangu mimi watu hawayajui. Unachoona wanakizungumza ni kile ninachokiruhusu. Okay.
Kwa hiyo leo ndo tunajua hapa sasa, umesikia?
Okay. Hata leo maybe nitawaambia tu kile kidogo tena kingine ambacho nitaruhusu wakijue.
Leo ndo tunajua hapa leo.
Kwa sababu hakuna namna mimi naweza nikaruhusu maisha yangu watu wayajue hivyo.
Ehe, sisi tumekuruhusu.
There is no way.
Okay. Lazima kuwe na privacy.
Yes, there is no way. So watu wasichokijua ni kwamba nimekuwa nikimsaidia mume wangu miaka hiyo yote. Amekuwa mchungaji miaka hiyo yote. Na huku kwingine tulikoenda ni kazi ile ile ya kumsaidia. Yaani mimi ninachofanya ni kumsaidia. Yaani sijawahi kubadilisha role.
Okay.
Mwanamke ni msaidizi, ni kumsaidia vile vile. Sasa kuna watu wanaweza kawa kazi waka comment, na mimi sikatai, napenda comment kwa sababu wakati mwingine zinanipa kujitathmini, nafanya vizuri au naenda vibaya.
Yeah.
Umeona, watu wanataka wanasema maybe sijui ni ufate vile wanavyowaza wao au mimi nifanye role yangu kama msaidizi.
Wanavyowaza wao ni vipi?
Sijui kile wanachoona kwamba ni kibaya ambacho wanaona mimi sifanyi.
Yeah.
Umeona, lakini mimi nachodhani nafanya role yangu ambayo usiseme ikiwa bado inaanza, utasema baadaye, kwa sababu kitu kinapoanza hakina picha.
Okay. Wanachokiwaza wao, mimi labda nizungumze kwenye kile wanachokiwaza wao, ni wawakilishi. Wanachokiwaza wao ni kwamba umeondoka kwenye kanisa ikiwa ni miongoni mwa miendelezo ya kile kwamba Shusho na mume wake wameachana. Ndio kile ambacho wanachokiwaza wao, ndio maana wakatoka pale wakaenda wakaanzisha kanisa lao.
Ami huwa sipingi, huwa nawaacha tu hivyo.
Hivi kueneza neno la Mungu unaweza kuwa sababu ya kusema kwamba hii ndoa ivunjike, nataka nikapate uwanda mpana wa kueneza neno la Mungu?
Kwanza nikuulize, ushaoa?
Ndio.
Okay. So ni vizuri, sio kama nakurudisha swali, nataka nijue mtu unaongea naye kwa niaba ya wengine.
Okay.
Kama umeoa, ukiwa umeoa, ule uliyemuoa anakuja kucompliment kile kitu unachokifanya. Pale ambapo ulikuwa unafanya kwa udhaifu, unapata nguvu kwa sababu tayari una mtu mwingine ambaye unaweza uka open up kwake.
Yes.
Kama huku nje kulia inaweza ikaonekana mwanaume gani bwana unalialia, lakini huyu uliye naye hata kama mambo yakikuzidi unaweza ukalia kwake.
Ndio.
Umeruhusu aibu zako azijue, right? So kwenye ndoa anayekuja kwako ni mtu anayekufanya bora. For me, ninachokijua kwa mume wangu, kwa familia yangu, ni mtu ambaye nafaa ku make sure nilionao wawe bora, kwa sababu ndio responsibility yangu.
Yes.